Ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa 3 2019, mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Viongozi watatu wa Chama cha Mapinduzi wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kutokana na kosa la kuomba milioni 5 za rushwa kwa mwananchi aliyekuwa akitaka kupanga katika viwanja vya CCM. Kamanda TAKUKURU mkoa wa Ilala Christopher Myava amesema kwamba TAKUKURU Ilala ilipokea taarifa Machi 22 kutoka kwa raia huyo aliyeombwa rushwa. Viongozi hao wametajwa kuwa ni Jennifer Moshi, katibu wa CCM tawi la Amani Ilala, katibu kata Ilala, na Frenki Mangati ambaye ni katibu wa Hamasa Dar es Salaam. Amesema kwamba walitengeneza mtego baada ya kupewa taarifa, ambapo mshtakiwa wa kwanza alikamatwa eneo la Msimbazi Sekondari akiwa na kiasi cha shilingi milioni 3, huku wenzake wakiwa wanamsubiri katika eneo la klabu ya wazee kwa ajili ya mgao wa pesa. Nikimnukuu, miradi mingi ya CCM ambayo baadhi ya wanachama wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakiitumia vibaya. Sasa nitoe wito kwamba TAKUKURU haitosita kuwachukulia hatua za kisheria. Ameongeza kwamba mapambano ya kupambana na rushwa yanategemea sana taarifa za wananchi, hivyo wananchi wasiwe kimya wanapokutana na changamoto ya kushawishiwa kutoa taarifa. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.